Jeshi la Polisi mkoani Geita linamshikilia Bwana Filipo Kazungu miaka 43, mkazi wa Nkome wilayani Geita, anayekabiliwa kwa tuhuma za wizi baada ya kukutwa na pikipiki saba za aina mbalimbali, televisheni moja, king'amuzi kimoja pamoja na mashine moja ya michezo ya kubahatisha. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi Safia Jongo amesema kuwa kupitia uchunguzi uliofanyika, pikipiki hizo zimebainika kufanyiwa mabadiliko ya utambulisho kwa nia ovu, ikiwemo kufutwa kwa namba za chesisi na kuwekwa vibao vyenye namba za usajili za kugushi ili kupoteza uhalisia wa utambulisho wake.
Jeshi la Polisi mkoa wa Geita limemkamata Filipo Kazungu mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Nkome wilaya ya Geita kwa tuhuma za wizi akiwa na pikipiki saba za aina mbalimbali, televisheni moja yenye inchi 43 pamoja na king'amuzi cha Azam. Pia amekamatwa akiwa na mashine moja ya michezo ya kubahatisha. Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba pikipiki hizo zimebainika kufanyiwa mabadiliko ya utambulisho kwa nia ovu, ikiwemo kufutwa kwa chassis number, lakini pia kubadilisha namba plate number na kuweka namba za kugushi. Uchunguzi utakapokamilika, mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi mkoa wa Geita linaendelea kutoa wito kwa wananchi waliopoteza au kuibiwa mali zilizotajwa hapo juu wafike kituo cha polisi wilaya Geita kwa ajili ya utambuzi wa mali hizo wakiwa na uthibitisho wa umiliki wa mali hizo. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa mbalimbali za wahalifu na uhalifu ili tuweze kudhibiti na kuzuia kabisa uhalifu.
Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.